Leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa ya habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa ya habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanya tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music. Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupigwa atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa nini tusitumie nafasi tukaingia ulingoni, no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.